Wanamuita Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui, naona kama ngekewa. Maajabu, hayo maajabu, unasema maajabu. Mourinho kufundisha Stars, viazi mtazi, eto kuchezea manyema, vyema mtema. Mimi Alex wa Machejo natazama PTV TZ, ndio habari ya mjini, yani kwa habari moto moto, vioto mtoto, hapa ndio kwenyewe na wachora. Umeme umerudi, Alex wa Machejo na PTV. Oyo, oyo, umeme umerudi, PTV ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, hey, mambo ni mazito kweli kweli mtazamaji, kama mnavyomuona huyo ni Harmonize Konde Boy akiwa gym akiendelea kufanya mazoezi ya ngumi, lakini hapo chini kwenye hiyo clip Harmonize ameandika hivi, anasema kwamba wasanii wa Uganda msicheze na mimi, don't play with me Konde Boy, call me Konde Boy number one. Mimi ni mtu mwingine kabisa, chezeni watu wengine lakini sio mimi Konde Boy. Kama mnavyoona najiandaa kufanya mazoezi. Huwa sipendi kabisa ujinga kwenye show zangu ama kwenye majukwaa ambayo muda mwingi napanda kupiga show. Harmonize ameandika hivyo baada ya kutangaza ama kuposti bango linalomuonyesha kwamba ana ratiba za kwenda Uganda tarehe 28 mwezi wa 12, yani mwishoni kabisa mwa mwezi huu, anakwenda kupiga show yake huko Uganda. Halafu tarehe 31 kuamkia tarehe 1 Harmonize atakuwa na Ngwanda sijaona huko Mtwara Tanzania. Mwamba tarehe 1 itamkuta akiwa Mtwara. Sasa Harmonize amewapa onyo ama tahadhari wasanii wa Uganda baada ya mambo ambayo ama vurugu zilizotokea pale nchini Kenya, mwanamuziki Willy Paul kuanzisha vurugu na kusababisha mwanamuziki Diamond Platnumz kuahirisha kupiga show. Nadhani wengi mmeona mambo namna yalivyokuwa yameamka siku mbili hizi. Sasa Harmonize hataki ujinga. Diamond alisusa show, mwamba kavurugwa, akaona mwanamuziki Willy Paul mbona anataka kuniletea mizengwe, mambo yasiwe mengi. Na Diamond alizungumza jana kwamba alilipwa milioni 400 kwa ajili ya kwenda kuperform kwenye tamasha la Afro City, lakini mambo yakaenda ovyo kwa sababu ya mwanamuziki Willy Paul. Lakini kama mnavyomuona Harmonize mwamba anaonekana yupo kwenye mazoezi serious, yani Waingereza wanasema kwamba serious exercise. Mwamba anaonekana yuko serious kweli kweli, akifanya mazoezi ya ngumi kwamba lolote linaweza kutokea pale Uganda ninapokwenda kukiwasha kwenye show yangu pale kwa Kaguta Museveni, au sio? Lakini nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anasema kwamba kiukweli Harmonize umetisha. Harmonize umeona mambo yasiwe mengi ukaamua kufanya mazoezi ya ngumi, kuweka attention. Lakini wewe ni tembo, wewe una mwili mkubwa kuliko mwili wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo umefanya jambo jema sana. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba kiukweli nimecheka kwa sauti kweli kweli kulingana na alichoandika mwanamuziki Harmonize hapo chini kwamba wasanii wote wa Uganda msicheze na mimi. Harmonize umenichekesha kweli kweli nikiwa pande za Mbagala, Dar es Salaam, nikiwa nimechili maeneo fulani hivi nikiendelea kutafuna viazi vya hapa na pale. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Shedrack anasema kwamba kiukweli Harmonize leo umenifanya nicheke kweli kweli nikiwa ndani ya daladala nikielekea maeneo ya Mnazi Moja. Nimecheka kweli kweli kulingana na Harmonize unavyocheza, unavyofanya mazoezi ya ngumi ukijiandaa kwenda kwenye show yako ya Uganda, lakini pia ukijiweka attention kwamba lolote linaweza likatokea ukiwa jukwani ama unapoelekea kwenye show Uganda pale, yani sehemu ambayo unaenda kupiga show unaweza ukakuta mambo yameharibika. Kwa hiyo unajiweka sawa. Kiukweli Harmonize umetisha.
Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Meshak, anasema kwamba kiukweli Harmonize, kila siku na kukubali sana, umekuwa ni mwanamuziki ambaye umechachuka, haupendi kupoa, muda wote umechangamka kuliko wasanii wengine ambao walishapotea kwenye game, yani wapo kama hawapo. Kwa hiyo Harmonize tunaendelea kukubali kwa namna unavyojiweka end time, uko fresh, wewe ni kukiwasha tu, yani Harmonize hujapoa. Lakini nimeona pia kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Ediga, anasema kwamba kiukweli Harmonize, I appreciate you, I'm from Congo Brazzaville. I appreciate you for what you are doing in the game of music. Hongera sana, no one like you kwenye game ya muziki, unafanya vizuri. I think you beat the Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kwamba mwanamuziki Harmonize ameshampiga, yani ana ushindi wa goli 3 ama 2 dhidi ya Diamond Platnumz, kwamba Harmonize ameshampita mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa jamaa anasema kwamba anaitwa Kedimoni, anasema nipo pande za Mpwapwa Tanzania, Dodoma huku. I appreciate Harmonize unachokifanya, japo nipo Dodoma na sijawahi kufika Dar es Salaam kuangalia ama kuhudhuria kwenye matamasha ya Harmonize ni kuone live, sijawahi, ila nakubali unachokifanya Konde Boy kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini Harmonize anasema kwamba kiukweli mimi huwa sipendi mambo ya kijinga, sipendi kabisa ujinga kama uliotokea pale nchini Kenya. Wasanii wengine nyimbo zao zinaitwa takataka si na nini. Nadhani mlisikia Willy Paul alisema kwamba nyimbo yake na Rayvanny ya ni nyimbo takataka, toa takataka, toa takataka, I don't need takataka si na nini. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba vitu vya kijinga mimi huwa sipendi kwenye muziki wa Bongo Flava. Haiwezekani nimefanya ngoma na wewe leo hii unaita takataka, sio poa kiukweli. Kauli hiyo sio poa. Ni vyema wasanii tuwe na kauli nzuri, tusiite collab takataka ama nyimbo takataka, sio poa. Lakini nimeona pia kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Aquilino pande za Singida, anasema kwamba kiukweli Harmonize umenichekesha kweli kweli na hizo ngumi na ulivyovaa magloves yani kama unapigana na mandonga. Mambo ni mazito kweli kweli mtazamaji. Huyo ndo Konde Boy kama mnavyomuona mwamba akiwa serious akiendelea kufanya mazoezi. Hiyo yote ni preparation ya kwenda kufanya show huko Uganda kwa Museveni. Harmonize ametisha kwa hicho kitu ambacho amekifanya, lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu Harmonize kuendelea kufanya mazoezi akijiandaa kwenda kupiga show huko Uganda kwa Museveni. Kwa hiyo comment hapo chini unaweza kudondosha ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTVTanzania, channel yako ya kijanja kabisa, au sio?
Wanamuita Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui, naona kama ngekewa, ngekewa. Maajabu, hayo maajabu, unasema maajabu. Mourinho kufundisha stazi, viazi mtazi, eto kuchezea manyema, vyema mtema. Mimi Alex wa Machejo natazama PTV TZ, ndio habari ya mjini, yani kwa habari moto moto, vyoto mtoto, hapa ndio kwenyewe na wachora umeme umerudi, Alex wa Machejo na PTV. Oyo, oyo, umeme umerudi, PTV ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.